1984 nikiwa Arusha, jamaa moja alikuwa yeye si Muislamu, hao watu Kalasinga solo la Nabi, ikawa amepata bahati. Yeye kwanza alikuwa na nyumba, akapata bahati shekhe mmoja akapangisha kwenye nyumba yake ile. Sasa yule shekhe akawa anafundisha familia yake, wapangaji wakaona mbona kuna elimu hapa. Wale wapangaji wenzake wakampa familia, watoto wakawa anafundisha anafundisha anafundisha. Sasa yule Kalasinga sasa siku hiyo anatoka mjini akakutana na Safi dufu kweli, watu wanayumba vizuri, likamfurahisha jambo lile. Wallahi, alipofika nyumbani alimuuliza yule shekhe, hivi haya unayofundisha ni sawa na yale niliyokuta barabarani? Akasema na hivi na wewe nikinunua dufu utakuwa unapiga kama wale? Akasema wakiwa vijana kuanzia 10 na kuendelea, basi tutakuwa hivyo. Baadaye bwana yule shekhe, wanafunzi wakazidi, yule Kalasinga alinunua dufu, dufu tu, dufu, hakununua vitabu, dufu. Basi wakawa wanapiga pale siku za Alhamisi, yule Kalasinga na yeye yupo anayumba pale, lakini si Muislamu. Wallahi, kwa bahati mbaya yule Kalasinga alifariki.
Inna lillahi wa
Baada ya kufariki, kawaida wale tunaenda kuchoma moto, baniani akifa wanachoma moto, walichoma kuni hazikufanikisha.
choma
1980 nikiwa Arusha hawakufanikisha, walimchukua pale wakapeleka baharini, wametupia huyo hazami, wakarudisha wakamweka kwenye gari. Wallahi wabillahi watallahi thumma wallahi, alichangia dufu yani hizi bwana. Kilichoendelea ni kumrudisha mpaka Arusha. Wakauliza wapangaji, wakamwambia bwana, ndio hivyo, huyu bwana moto umeshindikana, maji kule ameshindikana, huyu bwana ni vipi? Hebu tuelezeni wapangaji. Yule shekhe ndo alieleza kwamba huyu bwana alitununulia dufu na pia alikuwa anashiriki sana siku za zawia, siku za Alhamisi, huku akicheza michezo na nini, na siku nyingine ananipa ofa mwezi mmoja au miwili, chumba ofa labda. Akasema kwani alisilimu? Akasema hajasilimu. Sasa kama ni hivyo basi chukueni mtu wenu. Shekhe yule alichofanya ni kumuosha tu vizuri bila dua na nini na kumfunga sanda, wakaenda wakamzika. Kazika wakamaliza, si kuzika kama tunavyozika Waislamu, akamuhifadhi tu vizuri. Sasa kama huyo kachangia dufu kama hizi dufu, moto ulishindwa kumuunguza Arusha hapo bwana 984, ni kuambia watu wa kwenda kuwauliza 984 tukiwa Arusha, dufu moto ulishindwa kumuunguza. Sasa wewe utakayechangia hiyo madrasa, wewe utakayechangia hiyo madrasa, nasema aliyonifuatilia kuhusu kisa hiki, aisee, nimejionea kwa macho yangu hapa. Wewe utakayechangia hiyo madrasa, Mwenyezi Mungu kweli aje akuadhibu. Kama huyu kachangia dufu tena yenye kuchakaa. Naomba sana, naomba mwenye 10,000 10 kwanza 10, maana gunia limeshindikana huku nimepeleka huku.